Kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii leo tunazungumza nawe tukiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jiji Dar es Salaam, eneo ni Posta, kituo ni stesheni. Hapa tumefika kuyajadili yale yaliyojili jana, Taifa Stars ikiwa ardhi ya ugenini dhidi ya Congo DRC kutokea Congo Kinshasa. Nipo na MZEE Masatu na tupo hapa kupiga naye stori mbili tatu, lakini mengineyo mengi ambayo yalijili ni yale ambayo nitatamani kumuuliza kutoka huko katika mkutano wa vilabu vya bara la Ulaya, ambapo rais wa vilabu barani Afrika naye alikuwa ni miongoni mwa waalikwa wa yule ambaye ni mwenyekiti wa vilabu vya Ulaya. E bana, MZEE Masatu, hali gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu anatujalia afya njema. Leo Ijumaa kama ada yetu tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai, tunapambana.
E bana, jana kwenye tafakari ya dakika 90 katika ardhi ya ugenini tuliyatazama mengi. Tunatamani tuyachambue na kuyanyambua yale ambayo tuliyaona katika dakika zote 90. Mchezo uliomalizika kwa DR Congo kuchukua alama tatu kutoka kwa Tanzania. Vipi ambavyo umeitazama Taifa Stars, lakini ikiwa na nahodha mwenye usinga wake Mbwana Ali Samatta kwenye eneo lake, namna gani ambayo unaitazamia katika mechi ya marejeano hapa nyumbani?
Kwanza niwashukuru, niwape pongezi zao viongozi wa TFF, hususan mwenyekiti wetu Karia na timu ya taifa kwa ujumla. Wamecheza vizuri, wameperform sana, wamecheza kwa kiwango kizuri. Kufungwa kila timu inafungwa, lakini nini walichokuwa nakifanya? Lakini performance yao imeonekana ni nzuri zaidi. Mpaka mimi najaribu kushauri kwa mtazamo wangu na kulingana jana nilivyoiona ile mechi, nimejiuliza maswali mengi sana. Nimeangalia ile ya Guinea waliokwenda kushinda goli 2 na hii ya jana. Kwa nini tukiwa nje ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania, kwa nini timu ya taifa inacheza vizuri zaidi kuliko kwa nyumbani?
Ukabaini nini kwenye tafakari yako?
Mimi nafikiri nijaribu kuwashauri TFF, Karia ni msikivu, ni mtu wa mpira, ajaribu kuhamisha hii timu, tuende tukacheze Rwanda ama tucheze Kenya, tuhame Tanzania. Kwa sababu performance ya Dar es Salaam au ya Tanzania, timu yetu haichezi vizuri zaidi kama ikiwa nje.
Kwa nini ufikie kuwaza huko kwamba timu itafute eneo lingine na uwanja upo Benjamin Mkapa?
Ni sawa, ni uwanja wetu tunaweza kuutumia, lakini tunajaribu kuangalia kwa sababu tunataka qualify sisi tuende kwenye AFCON 25, si ndio?
AFCON 25
Ni namna gani tunaweza tukapata point kiurahisi, kwa sababu timu inacheza kwa kiwango cha 100% ikiwa nje ya Dar es Salaam. Tena kiwango kikubwa. Jana Kongo nzima ni watu wa kigeni, watu wanacheza kwenye nchi za nje. Hakuna mtu aliyecheza jana. Kwa mfano kipindi cha kwanza alicha pia anatoka ligi ya ndani ya Kongo.
anayetoka ligi ya ndani.
Unaelewa? Lakini wamekutana na vijana ambao sisi kwa jana mtu mgeni nafikiri alikuwa Samatta. Unaelewa? Alikuwa ni Samatta. Lakini ni wengi wanacheza ligi yetu hapa Tanzania, lakini wamecheza vizuri zaidi, kwani kwa kulikuwa kuna makosa, kufungwa ni kitu cha kawaida. Kwamba ni mistakes zinatokea duniani, kwani kwenye mpira tunaziona, lakini kwa jana wamecheza vizuri sana.
MZEE Masatu, umeligusa eneo ambalo nilikuwa natamani pia kuuliza swali. Moja kati ya mazungumzo mengi ya Watanzania katika timu ambazo huwa wanakutana nazo, uhesabu idadi ya wachezaji ambao wanatoka ligi tofauti na ligi ya ndani kwao. Umewazungumzia DR Congo kwamba wachezaji karibuni wote wametoka katika ligi za nje kwenda kutuku kwenye timu yao ya taifa. Unadhani ndio moja ya sababu ambayo sababisha wao waonekane wako vizuri zaidi kulikoni Taifa Stars na hata hayo mataifa mengine ambayo Tanzania inapaswa kuiga? Nini ambacho kinapaswa kufanyika ili kuipata timu ya taifa ambayo ina ubora na ikafika hatua ambazo hazijawahi kufikika?
Tatizo la Tanzania sisi tunatumia vipaji vyetu, lakini kutengeneza kama mpira kama wenzetu walivyotanga. Wakongo wameshajitangaza tayari kwamba nao uwezo wa kwenda nchi yote wakapokelewa na wakacheza timu zilizokubwa na timu zilizo bora. Sisi bado ndio tunaanza. Sisi alitutoa mwanga ni Samatta. Ndio unaona watu wanaanza kwenda kina Loshi, sio kina nani, si ndio? Wanaanza kutoka. Lakini tuna tatizo moja sisi wa Tanzania, na hili nafikiri ndio tatizo kubwa ambalo ama malezi tuliolelewa kwa taifa letu ama ni nini? Sisi ni waoga sana. Watanzania ni waoga sana kutoka kwenda kufanya maisha nje ya Tanzania. Sisi ni waoga, kuanzia walimu wetu Makocha wetu tuliokuwa nao ni waoga pia, hawana uzuri wa kusema mimi ngoja nikatafuta kazi hata Rwanda hata Kenya. Sio kutokujiamini kwao, hata wachezaji wetu nao wako vile vile, wako tayari kufanya juhudi zote za kuja kucheza Simba na Yanga, lakini hana ile akili ya kusema kwamba sasa mimi nataka nitoke nje ya Tanzania nikacheze mpira.
Ili
Ule utamaduni huu ndio unasababisha sisi tunashindwa kupata wachezaji wengi, kwa sababu Samatta ukiangalia juhudi yake mwenyewe binafsi, hata ni juhudi yake mwenyewe binafsi, unanielewa? Lakini namna gani tunavyotengenezwa Tanzania kwamba labda tunapewa labda tunajaribu kushauriwa tupite kwenye akademi nzuri au kwenye vyuo vya mchezo vizuri, sisi hatuna, unanielewa? Ni kila mtu anatoka na kipaji chake, akipata bahati ndio hivyo. Lakini pia unaweza ukawa na bahati nzuri ukawa na kiwango kizuri, unanielewa? Leo Ajibu naona anajaribu kuzunguka hapo, yuko Saidi Demla wako hapa, lakini hawana uwezo wa kuweza kusema kwamba ngoja sasa toka kwa tukatafuta na sisi maisha ili ule udhubutu wa kutoka kwa Tanzania hatuna.
Tupo namba 6 katika ligi zenye ubora barani Afrika. Unadhani sio kigezo cha kutoa wachezaji wazuri kuhudumu katika timu ya taifa na bado mkapata matokeo, sio nyumbani wala ugenini?
Ingekuwa ni hivyo basi Brazil yote wangebaki kwao, Hispania wangebaki kwao, Uholanzi wangebaki kwao, Waingereza wangebaki kwao, Wajerumani wangebaki kwao, Wafaransa wangebaki kwao. Ni kwamba ni namna gani unapotoka kutoka kwenye nchi yako, hata kama itakuwa ni ligi bora, unapokwenda kuchunguza kukutana na changamoto nyingi mpya, unaporudi unapata uzoefu ambao ni wa kutosha.
Mpya.
Kwa mfano, unaweza kaenda mchezaji mmoja mmoja. Tumwangalie Himid Mao Mkami anapokuwa anaingia mpirani, ukiangalia uchezaji wako unaweza kuona tofauti na kwenye ligi na wachezaji wa ndani, tofauti unaiona ipo, kuna vitu vipo ambavyo vinakuwa vimeongezeka kwake.
Mkami. Ya ndani.
Lakini hapa mnacheza watu wa aina moja tu. Labda kwa sasa hivi inajaribu kutusaidia kitu kimoja, kwamba kuna watu professional wanaingia kwenye ligi yetu, wachezaji wetu wanajaribu kujifunza kutoka kwa watu hawa wageni tunaowaleta. Lakini kikubwa, ligi yetu ni nzuri, inaonyesha ushindani ndani ya bara Afrika na muundo unavyokuwa. Nafikiri upande wao mimi ni TFF niwasifie kwamba ligi yetu wamefanya kuwa bora zaidi.
Tutafsiri nini ambacho kinakosekana sasa kwa hawa ambao wanatoka ligi zetu za ndani? Na kama jana umesema umemwona Mbwana Samatta katika eneo lake pale, lakini ukimhesabu kama raia wa Tanzania ambaye anacheza ligi za nje ya Tanzania. Swali langu ni kwamba nini tunapaswa sasa kukitafsiri? Ni kwamba watu wamekosa exposure au wa ndani, au ni uzoefu ambao umekosekana?
Ni uzoefu tu umekosekana, lakini wakati mwingine ligi yetu, kwa sababu lazima ukubali na kitu ulichokuwa nacho. Kikubali kwanza kitu ulichokuwa uliko kwamba jana wachezaji wa jana mimi sina sehemu ya kuweza kukosoa, wamecheza vizuri na kadhalika, lakini kikubwa kama naweza kutoka sawa, wanaweza kutoka kwenda nchi zingine kutafuta, watakuja watapata uzoefu mkubwa zaidi, kwa sababu unapokuwa unatoka inakuwa tofauti na sehemu unapokaa sehemu ile ile, unanielewa?
Kwa haraka haraka, kiu yao ya kisoka ukatwa na Simba na Yanga pekee.
Yaani ndio yani hiyo ndio malezi, ndio nasema kwamba Tanzania kinachoweza kutuharibu sisi ni hicho kitu, yani malezi tuliolelewa ndani ya taifa letu ni hilo. Kwa sababu nakwambia walimu nao pia hawana uwezo kuona udhubutu wa kwenda kufundisha nje ya Tanzania.
Kenya, Rwanda,
Hawana uwezo, wako hapa hapa tu. Ndio maisha tuliolelewa Tanzania, tuseme ni huruka yetu ilivyolelewa au la. Wachezaji hawezi kuwa na maisha, yani mimi namsifia sana Samatta na hao wengine wanaweza kutoka wakina mchezo, yani mimi naona wale yani si nisemeje, yani kwamba wana udhubutu wa kuweza kufanya lile jambo, unanielewa?
Naimidi Novatus, Haji Mnoga.
Lakini watu wengi wanajaribu, yeye ndoto yake anajaribu kusema mimi nikicheza nikienda Yanga, nikienda Simba, mimi maisha yangu ndio nimeshafanyaje. Na akishafika pale basi kashamaliza, hawezi kusema mimi ngoja nitoke. Ni kweli Simba na Yanga ni timu kubwa, lakini je, kwa mfumo wa sasa hivi wa Simba na Yanga utaperform?
Tuna mechi sasa mbili hapa nyumbani, ukiachilia moja ambayo itakuwa ni ya kusafiri kwenda Ethiopia. Vipi unamtazama DR Congo katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikienda kukutana na Taifa Stars akiwa uwanja wake wa nyumbani?
Nina imani Taifa Stars ataqualify. Nina imani hiyo kwa sababu mechi mbili hizi hata nani nina imani ya Ethiopia.
Ya Ethiopia nyumbani kwao.
Ethiopia Taifa Stars kushinda kule. Yaani hiyo ni kubwa zaidi kuliko za Dar es Salaam.
Kwamba unaona alama tatu kule ni rahisi
Alama tatu za Ethiopia ni rahisi zaidi kuliko za hapa. Kwa sababu hapa sijajua kuna shida gani timu haichezi vizuri zaidi kuliko ikiwa nje.
Lakini ikiwa nje timu inacheza vizuri zaidi, mnatamani kwamba jana huwezi kuinuka kwenda kunywa hata maji rafiki yangu. Jana mpira ulikuwa mzuri kabisa, yani vijana wamejituma kwa kadri ya uwezo wao. Makosa ya kimpira duniani, timu zote duniani wanafanya hayo makosa. Lakini kikubwa tuzungumze kwamba ligi yetu imekuwa ni bora, imekuwa na ushindani mkubwa. Lakini kikubwa tujaribu kutoka wachezaji wakatafute maisha kwingine. Unapotoka unapata uzoefu mkubwa zaidi, kwa sababu unakwenda kukutana changamoto nyingi ambazo unajua tabia za watu za kule, maisha wanaishije, wanafanyaje kucheza. Sio, unaelewa? Hivi vitu vyote vilikuwa vifanyike. Hata walimu wetu unaona, wewe jaribu kuangalia, unajua kuna vitu vingi sana hapa. Malezi wakati mwingine nafikiri anatuletea shida. Angalia marefari wetu kuingia kwenye mashindano makubwa kuanzia shirikisho CAF na kuonyeshana, hamna.
Unawaona lakini nadra.
Hamna. Lakini nafikiri Mungu tumuombe ajaribu kutuweka pamoja, tuone mechi zinazokuja. Lakini na imani kati ya mechi mbili hizi, kati ya tatu tunaweza kupata point 6.
Kwa nafasi ya pili uhakika Tanzania.
Upo. Nafasi ya pili hakika upo. Uhakika upo. Yaani haina shaka. Kwa sasa jana matokeo ya jana watu wamevuruga, lakini wao bado nafasi, bado tuna nafasi ya pili sisi.
Tufunge ukurasa kwenye timu ya taifa na turejee huku kwenye vilabu vyetu. Nimemwona rais wa Young Africans lakini mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika akiwa katika mkutano mkubwa wa vilabu vya barani Ulaya. Swali langu ni kwamba uwepo wake katika mkutano wa vilabu vya Ulaya unadhani unaongeza kipi kwenye ligi yetu ya Tanzania, lakini kwa nafasi yake yeye kama mwenyekiti wa vilabu Afrika?
Sijajua sasa, hiyo ni yeye amekwenda kwa niaba ya Yanga, amekwenda kwa niaba ya taifa, ili ni yeye mwenyewe atajua, kwa sababu
Amekwenda kwa taarifa zilizopo amealikwa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika vikiwemo vile ambavyo vinashiriki hapa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
kwanza ni jambo jema, hilo ni jambo jema kwa sababu Tanzania tunazidi kujitangaza na kuzidi kufahamika. Unajua kikubwa na sisi kwa tuwe kama nchi zingine kama Ivory Coast, Nigeria, naona Ghana, Senegal, Misri, Congo. Kwa sababu kama taifa lako linaweza kufahamika sana, ni rahisi zaidi hata wachezaji wetu wanaweza kutoka kisema mimi natoka Tanzania, baadhi ya viongozi wakubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla wakawa naelewa.
Wakaelewa.
Kwa sababu kama amepata bahati ya kukutana labda kama ulikuwa ni mkutano wa kidunia, si ndio? Ina maana kama amekutana na Amerika Kusini, amekutana na Amerika, amekutana na Ulaya, amekutana na Asia, si ndio? Mambo mengi atakayopata pale atakuja kutuletea kama atakuwa amekwenda kwa manufaa ya taifa. Lakini mimi watu wa Yanga nawajua, watu wa Yanga najua kama hawezi kutembea kwa ajili ya faida ya taifa, sijui.
Kwa nini?
Sijui.
Umeanza vizuri ila huku unataka kuharibu.
No. Mimi sinawajua. Mimi sinajua. Mimi Mswahili hana faida. Mswahili mambo yake siku zote anafanya kwake mwenyewe.
Kwa hiyo kile anachokivuna kule ni faida kwa watu wa Yanga, sio tena watu wa
Inawezekana na ndio bana, lakini kama ameenda kwa ajili ya taifa, mimi na support, sina hata shida aina yoyote kwamba ni jambo jema kwamba tunazidi kujitangaza, kwa sababu kazi ilishafanywa sana Simba
hii ya kujitangaza.
ya kujitangaza, Simba ishafanya sana.
Ilikuwa inajitangaza Simba au ilikuwa inajitangaza taifa?
Kwa jinsi ilivyokuwa inatangaza Simba, lakini na taifa kwa ujumla. Lakini tuseme tu yote ni jambo jema kwa upande wa taifa. Kama tunaweza kuwa tunapata watu wa kwenda kwenye mikutano mikubwa ya namna hiyo, ni jambo la faida kwetu, jambo la faida.
Nimemsikia Ali Kamwe akisema utani una faida nyingi kuliko hasara. Lakini nimemsikiliza pia Leonel Ateba kwenye kile ambacho anakifikiria na kukiwaza dhidi ya tarehe 19. Walau tu tukidodosa dodosa kwa dakika chache, MZEE Masatu, kauli yake inakupa hali ya kujiamini kwa kiasi gani?
Kwanza utani una mambo mengi sana. Utani una mambo mengi, ni zaidi ya undugu. Hapa tunazungumza, lakini tunapokutana na watu tunazungumza vizuri, tunashare mambo mbalimbali, mengine mpaka tunakwenda maisha ya kimaisha. Lakini hii yote ni namna gani tunatengeneza mpira wetu wa taifa letu na kuwa karibu zaidi na kuwa pamoja. Na mtu kuwa karibu na timu yake, au sio? Lakini jambo jema. Lakini pia hakuna, unajua ndio maana nataka nikwambie bwana Jafeti, unapokuwa mchezaji professional ukatoka kwenye nchi yako kwenda kwenye nchi nyingine kwenda kufanya kazi, unajifunza mambo mengi sana.
Naam, MZEE Masatu.
Majibu ya Ateba Unajua huyu mtu kweli ni professional, anajua kazi yake ilimleta nchini Tanzania kwenye klabu yake ya Simba, anajua ni kitu gani. Kazi yake ni kufunga. Sielewa. Sasa anapokuambia mimi hata angekaa Ramos lazima nifunge goli, ni hakika, kwa sababu ni kazi yake, ni striker. Wanasema tutakuwa sisi kupata magoli kutokana na yeye, ndio kazi yake.
Lazima atimize majukumu
Hauwezi ukamwambia kuna Bacca utapiga sababu asiwezi kufunga goli. Sisi tunakufukuza.
mapema.
Yeye tunakufukuza. Wewe unatisha mimi na kwenda. Kama nakwambia hata angekaa Ramos mimi lazima nishinde. Ndio kazi yake. Kwa tusubiri dakika 90, kwamba majibu yake yamenifurahisha sana. Ni majibu ya kimpira. Kwanza ni moja ya uhamasishaji mkubwa sisi tuende Benjamin William Mkapa, mechi ni ya kwetu sisi wana Simba. Hatuna sababu yoyote ya kukaa nyuma, timu iko bora, tumeshajipanga, vijana wameshaonyesha performance nzuri, hatuna shida katika hilo. Wana Simba tu tarehe 19 mechi ni ya kwetu wana Simba, sisi ndio wenyeji, hatuna sababu yoyote ya kukaa nje ya uwanja. Kama kawaida yetu, tujazane uwanjani, tuangalie mbungi.
Nzengeli yeye ulimsikia? Max Nzengeli. Ulimsikiliza?
Nimemsikiliza naye majibu yake ni sahihi, ana baadhi ya wachezaji anaowapenda yeye, kwa sababu mpira kila mtu na mtazamo wake duniani. Alafu yule ulokole mwingi sana, mambo mengi hawezi kujibu, unanielewa? Lakini anaulizwa wewe ni mchezaji wa aina gani, anasema mimi mchezaji wa kawaida sana. Lakini na ni kweli majibu anaojibu watu ambao wanamuona wao ndio watakamsamanisha, sio yeye.
Wewe unamsamanisha vipi?
Sio jisamanisha vipi? Kufanyaje?
Wewe unayemsamanisha sasa unamsamanisha vipi?
Ni mchezaji kweli wa kawaida, lakini mchezaji aliye bora kabisa kwangu ni Awesu Awesu, kama yeye alivyosema, kadhibitisha mwenyewe kwamba Awesu Awesu ni bora zaidi kuliko yeye, na mimi nadhibitisha hilo kwamba Awesu Awesu ni mchezaji bora zaidi.
Yeye anatamani kucheza na Awesu Awesu, ila hajaona Awesu ni bora kuliko yeye.
Basi kama amefanya jambo hilo, mimi namkaribisha Simba aje avunje mkataba katika Yanga, aje acheze na Awesu Awesu.
Kwa hiyo unakubali kumbe ni mchezaji mwenye ubora huo ambao anaweza kudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Jafeti, wewe utamani kwenda nani Deutsche Welle au BBC?
Natamani.
Haya ni mtazamo, hatutokataa, tutakataza.
Hauwezi ukakataa
Kwa ni juhudi zako za kwenda BBC ukatangaza.
kule
Kwa hiyo na yeye huyu bwana ni juhudi yake sasa kutoka Yanga kuja kucheza na nani?
na Simba Sports.
Na wewe sio aje acheze naye, kwa sababu sasa hawezi kutoka tena kwenda Yanga.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hiyo haiwezekani
Haiwezekani, ni ngumu sana. Brother, unapokuwa Simba kama unakuwa kama uko Barcelona au Madrid, kutoka ni ngumu sana kama wana Simba wanakuhitaji. Ni ngumu.
mpaka uzeeke.
Ukishafikisha age ya miaka 33, hapo sasa una Simba, yani wewe wakati wote tunatoka.
Ndio utaratibu wa Simba Sports.
Ndio utaratibu wa Simba Sports Club.
Lipi sasa unalo la kuambia Watanzania ambao tunasubiri hivi sasa mechi ya marejeano tarehe 15 itakuwa ni siku ya Jumanne, lakini maandalizi ya kesho yanaanza na leo ambayo tupo nayo mkononi. Lipi unalo mzee Masatu la kuambia wadau wa hapa station?
Mimi niwapongeze tu TFF na timu ya taifa kwa ujumla, wamejitahidi sana kadi wazidishe yani wazidishe ya kile walichokifanya jana, wala wasivunjike moyo. Wamecheza mpira mzuri, nanielewa. Viongozi wasimame wa TFF kama walivyosema katika mechi, wamesimama vizuri. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba wana Simba tuna mechi tarehe 19, ni kama desturi yetu, jezi zipo kama kawaida, tukaupambe uwanja, jezi nyekundu, mtoko nyekundu, nyeupe na blue.
Mtoko ni ule ule, nyekundu nyeupe.
Ndio jezi bora kabisa katika bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mechi si ya kukosa, uhakika ushindi upo, timu imeimarika, iko vizuri, hatuna sababu yote ya kuhofia wala maneno ya barabarani.
Kwa hiyo hakika ushindi kumbe unao tayari.
Na Jafet nitakupa hela tena. Jafet hela nitakupa. Na sasa nachukua mimi hela.
Tarehe 19.
Tena weka hela nyingi. Mungu akijana weka hela nyingi. Na ichukue hiyo hela. Hii timu ya wazee ile sasa hivi iko vipande vipande.
Tarehe 19.
Tarehe 19 nakupa hela Jafet. Juma weke hela.
Isije ikaenda kama ile laki.
Ndio la mpira Jafet, usiogope hayo. Hayo huo ndio utaratibu wa mpira. Hayo ndio anadumisha station wale na jai. Kwa sababu ya upendo wetu, ushirikiano wetu, football inazungumzwa, na nielewa.
Football inazungumzwa.
Na namshukuru sana mwenyekiti wetu Kabea kwa sababu alileta utaratibu mzuri. Hapa siasa haina nafasi. Hapa Hapa ni football tu.
Football tu.
Hapa ukisha kuja na mambo ya mpira hapa tutakesha, tutazungumza na nini, lakini ukileta siasa tunakamata kupeleka pale, sababu sio mahala pake hapo. Ukitaka majukwaa ya siasa nenda huko, nenda majukwaa ya siasa.
Na kwenye majukwaa ya siasa.
Sisi hapa vitu vyetu ni hivi, tunapendana, tumetengeneza familia moja stesheni kama nyinyi mnavyoona, nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo karibuni sana, lakini kikubwa tarehe 19 mimi Mungu akinijalia afya njema nitakuwa mapema sana mpaka saa 6 saa 7 niko ndani ya Benjamin William Mkapa.
MZEE Masatu amezungumza yote ya tarehe 15 na hata yale ya jana tarehe 10 yaliyotokea kule DR Congo, lakini hajaisahau tarehe 19 kwamba kuna hodi inabishwa nyumbani kwake na Young Africans. Yeye anaona nafasi ipo ya ushindi wa alama 3 kutoka kwa Young Africans, na anatukumbusha tu dau lake litakuwepo na pengine likaongezeka kutoka kwenye thamani ya fedha taslim za Kitanzania alizotoa 100,000 zikaenda kwa mwana Yanga Juma, pengine dau likawa zaidi. Tutasubiri kuona kipi ambacho kitajiri kutokea stesheni, lakini tarehe 15 na hata 19, kwa sababu yote yatakuwa ndani ya juma moja lile linalofuata. Leo ni Aliaum Juma, niseme Ijumaa karimu.